Yes, kwa mara nyingine tena usisahau kusubscribe, kulike, share na kucomment. Ndugu wa Tanzania wenzangu, lengo letu ni kuhakikisha Watanzania wote wanakuwa na afya njema ili waendelee kuendana na sera ya nchi, hapa kazi tu. Ili uweze kuchapa kazi ni lazima uwe na afya njema, na afya njema inapatikana kutokana na kula vyakula sahihi na vyakula salama. Vyakula sahihi na vyakula salama. Kwa mara nyingine tena naweza nikatoa rai kwa Watanzania wote, watazamaji wangu pamoja na wafuatiliaji wa vipindi vyetu, ni kwamba kujali afya yako ni swala muhimu kuliko vitu vyote, kwa sababu utakapokuwa na afya njema utaweza kufanya mambo mengi ya kimaendeleo, kujenga uchumi wa nchi na hata kujenga uchumi wako binafsi. Watu wa zamani waliwahi kusema vyakula ni dawa, chakula ni dawa. Mathalani, hata ukiangalia madawa yetu tunayoenda kuyatumia mahospitalini yametokana na vyakula. Vyakula hujenga mwili, vyakula huleta kinga, vyakula huimarisha mwili. Kwa hiyo nakusihi ndugu yangu, mtazamaji mwenzangu, mfuatiliaji wa vipindi vyetu, jitahidi kujali afya yako kwa kula milo sahihi. Kwa kawaida binadamu anatakiwa ale milo 4 kwa siku kulingana na hali ya kipato chake. Kama kipato chako kinaruhusu, ni vyema zaidi ukatumia nafasi hii kujenga afya yako kwa kula milo 4 kwa siku na yenye utofauti wa masaa 6 hadi 8. Kuna mtafiti mmoja aliwahi kusema chakula ni kitu chochote ambacho kiko tayari mezani kwa ajili ya kuliwa. Mtafiti huyu ni raia wa China na alifanya utafiti wake katika nchi za China, Malaysia pamoja na bara la Ulaya kwa ujumla. Pengine wewe unaweza ukadai au ukasema hauli samaki, lakini mwenzako anakula samaki. Hauli mihogo, mwingine anakula mihogo. Hauli hiki, mwingine anakula kile. Kwa hiyo chakula ni kitu chochote ambacho kipo tayari kwa ajili ya kuliwa. Na kusihi Mtanzania mwenzangu, kula vizuri, jali afya yako kwa kuzingatia maadili na mila zilizopo. Kuna watu wamekuwa wakituuliza maswali kuhusiana na matatizo ya afya zao, hususan masuala ya mahusiano. Vyakula vina mahusiano makubwa sana na kujenga hisia za mwili. Lakini kabla hujazingatia vyakula ni lazima, kama uliwahi kufuatilia, kuna kipindi nilisema vyakula, mazoezi ndiyo hujenga afya ya mwili. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote ambaye anakuwa na tatizo la kimahusiano kwa maana ya kukosa nguvu wakati wa tendo la ndoa, zingatia vyakula pamoja na mazoezi. Jali afya yako kwa manufaa ya baadaye. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kupata mwendelezo wa vipindi vyetu tunavyotoa kila siku. Asanteni sana.